Hakuna kiongozi hata mmoja wa upinzani aliyekwenda akaanzisha upinzani ambaye maisha yake ya kisiasa hakuanzia CCM. Wote wameanzia CCM. Kwa hiyo hata hawa wanaoondoka na watakaoondoka, walioondoka, wanaoondoka na watakaoondoka wanafuata mkumbo ule ule wa wenzao. Kinachosikitisha tu ni kwamba kama ambavyo wenzao hawajawahi kufanikiwa, wamejaribu, wamekwenda, wameshindwa, na hawa wanaoendelea kutoka sasa watashindwa. Wengi wao wa hawa wanaondoka, wengi wanaondoka kwa sababu ya matatizo yao binafsi. Na nitatoa mfano wa walioondoka jana. Wa kwanza aliyeondoka jana ni ndugu Hamisi Mgeja, aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga. Pamoja na mambo mengine mengi, kwanza alitabiriwa kwamba angeondoka muda mrefu kumfuata rafiki yake Edward Lowassa. Kilichokuwa kinamkalisha ndani ya CCM, mwanaye wa kike, binti yake alikuwa amegombea ubunge wa viti maalumu, akadhani atapita. Bahati mbaya yule binti akapata kura chache sana. Ndugu Mgeja akajaribu kutumia wenyekiti wake wa mkoa wa Shinyanga kumshawishi katibu mkuu wa CCM achakachue kura ili kumpitisha binti yake. Alipokataliwa akaambiwa haiwezekani, lazima kufuata utaratibu. Ndugu Mgeja akatoka na hasira zake kwenda kuhama chama. Sasa hili ni swala binafsi sana.